Leo tutaangalia ishara 7 za maombi ya bidii. Biblia inatuhimiza sana kuomba kwa bidii. Kuomba kupo kwa kawaida na kuna kuomba kwa bidii. Na maombi yako katika level mbili. Kuna maombi alafu kuna maombezi. Haleluya. Kuna maombi alafu kuna maombezi. Yale maombi ni kitu unachoomba wewe mwenyewe. Unajiombea wewe na huduma yako na familia yako na nyumba yako. Maombezi ni mtu anamwombea mtu mwingine ili aweze kupata jibu kutoka kwa Mungu. Sasa leo tunaangalia ishara 7 za maombi ya bidii. Maombi ya bidii. Haleluya. Biblia inahimiza sana neno bidii. Bidii, bidii, bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bidii. Hata Yesu akafika anawaambia wanafunzi wake, hamkuomba hata saa moja. Bidii. Alikuwa anahimiza bidii. Haleluya. Maombi nayo yanahitaji kuwa na bidii. Haleluya. Ili kuweza kupata matokeo tarajiwa, unahitaji sana kuomba kwa bidii. Sasa ziko ishara ambazo zinaonyesha maombi ya bidii. Haleluya. Hebu tusome Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 42. Bidii. Bidii ni ile hali ambayo inaonyesha utofauti katika mwenendo wa kila siku wa kufanya jambo. Yaani unaondoka kwenye ule utaratibu na mwenendo wa kila siku unaofanya jambo fulani, unafanya zaidi. Hiyo ndio bidii. Haleluya. Tusome, mtu mmoja atusomee pale Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 42. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Alifanya mambo yasiyo ya kawaida. Kitendo cha kwanza kinachoonyesha bidii ni kuchukua hatua ya kwenda mlimani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyesha bidii aliyofanya katika maombi. Kwa hiyo hiyo ni ishara mojawapo inayoonyesha bidii. Na hiyo bidii ya kwenda pale mlimani inaanza kuonyesha mbele za Mungu imani ulio nayo. Maana unamtafuta Mungu. Ni katika hali ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alifanya bidii ya kwenda mlimani, alikuwa anamtafuta Mungu. Na alipofika pale akasujudu kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Bidii ya pili aliyofanya kuonyesha kwamba ni kitendo kisicho cha kawaida, ninamtafuta Mungu wangu kwa vyovyote vile. Akasujudu kifudifudi. La tatu, akainama uso mpaka magotini. Unajua wapendwa, hata miili yetu unaweza kuwa ndio moyo una unyenyekevu, lakini hata miili yetu tuitiishe, ionyeshe kwa matendo unyenyekevu. Na ndio maana tunapoenda kubatiza, kubatiza sio kwamba ile kuzamishwa ndani ya maji ndio kubatizwa. Ubatizo ni rohoni, lakini lazima na mwili nao onyeshe matendo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuonyesha matendo kwamba nimezamishwa, nimekufa pamoja na Kristo, nimefufuka pamoja na Kristo. Tunafanya matendo ya mwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuja kwenye ibada, ibada ni jina. Haleluya. Lakini tendo linaitwa kuabudu. Lile tendo unapoinama unaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni ibada, lakini tendo ni kuabudu. Sasa kuabudu ni kukiri, kunyenyekea.
Ni mara ngapi tunamnyenyekea Mungu wetu, tukampigia magoti, tukasujudu? Eliya akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Na huyu Eliya tunayemuona hapa, ambaye anaonyesha bidii katika kuomba, ndiye yule aliyeamuru mvua isinyeshe miaka 3.5, na Mungu akasikia maombi yake. Haleluya, haleluya! Kwa sababu alikuwa mtu mwenye bidii katika kuomba. Haleluya! Sio jambo la kawaida wapendwa. Kwanza yeye mwenyewe anajua ninapoomba ukame na mimi niko ndani ya nchi hiyo hiyo. Kwa hiyo ukija ukame na mimi nitasafa ukame huo huo. Lakini kwa sababu anamjua Mungu wake, anajua pamoja na ukame uenee, mimi Mungu atanilinda, ataniepusha na ukame huo. Na ndipo tunaona wakati wa ukame huo Mungu anaamuru kunguru impelekee mikate na nyama. Haleluya! Tumshangilie Mungu wetu. Haleluya! Haijalishi mazingira yako namna gani, haijalishi hali iko namna gani, wewe uliye mwana maombi, Mungu atakuponya na shida zote hizo. Kunguru, hakuna ndege aliye mroho kama kunguru. Kunguru mwanamke akibeba andazi zake kwenye kichombo, amebeba ovyo ovyo kichwani, anakuja ananyakua, anaondoka. Amebeba nyama ovyo ovyo, anakuja anachukua, wala haogopi. Lakini huyo kunguru mroho namna hiyo ndio alikuwa anamletea mtumishi wa Mungu mikate wakati wa ukame. Yeye mwenyewe kunguru anasafa ukame, lakini anamletea mtumishi wa Mungu. Na karibu na kijito alichokuwepo kilipokauka, bado Mungu akamwambia, nenda, kuna mwanamke mjane kule atakulisha. Haleluya. Amefika pale mjane anamwambia, ndio baba, yani hapa unavyoniona naokota tukuni tu nikale na mtoto wangu tufe, yani namaliza kaunga kamwisho. Lakini bado akamwambia, pamoja na taarifa zote hizo, lakini hako hako kaunga upike uanze kunipa mimi. We tulia na njaa yako hiyo, uanze kunipa mimi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mama alivyompa kile chakula, alivyoenda kuangalia kwenye kitunga chake cha unga, akakuta kimefurika unga. Wakaendelea kula, wakaendelea kula, mpaka tena Eliya alivyosema, sasa Bwana, naomba mvua sasa inyeshe, baada ya miaka 3.5. Lakini tunaweza tukajifunza hapa tabia yake ya maombi ya bidii. Alikuwa anaweza hata kupanda mlimani akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Ukiomba namna hiyo, kwa nini Mungu asikujibu? Haleluya. Ukiwa mtu wa tabia za maombi ya bidii, Mungu atajibu maombi yako. Tusome Waebrania sura 5 mstari wa 7. Hapa jambo la pili, hilo la kwanza tumeona mkao. Pointi ya kwanza inayoonyesha bidii ni mkao wako wakati wa maombi. Haleluya. Mkao wako. Eliya alipanda mlimani, akaona haitoshi, akasujudu kifudifudi, akaona haitoshi, akainama uso mpaka magotini. Jambo la pili ni sauti inayopazwa wakati wa maombi. Hata sauti huonyesha bidii. Tunaona wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, aliomba kwa kilio kikubwa, hata kwa machozi. Yeye siku hizo za mwili wake, wakati yuko hapa duniani, Yesu alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Tunaona Yesu anaenda Getsemane, anaomba maombi mpaka anatoa machozi ya damu, maombi ya bidii. Kwa hiyo unapokuwa unaomba huko mahali, lakini lazima uangalie mazingira ulionayo, kwa sababu wakati mwingine maombi ni siri. Bwana Yesu asifiwe.
Sio lazima majirani zako wajue ni vitu gani unaombea. Kwa hiyo uko kwenye mazingira mazuri, ndio maana unakuta watu kama kwenye Elia anaenda mlimani, kule mlimani hata akipaza sauti nani anasikia? Kwa hiyo unapoomba kwa sauti, hata mwili unapokea ile hali, unasema da, hapa sasa tuko mbele za Bwana. Haleluya. Mwili unaingia na wenyewe kwenye maombi. Hauruhusu vitu vya ovyo ovyo. Unaweza ukaomba kwa sauti, hata bodaboda zipite hapo wewe huna habari, hata ndege ipite huko juu huna habari, maana mwili wote unanyenyekea kwenye jambo moja. Haleluya. Maombi ya bidii. Bwana Yesu asifiwe. Hata jicho halitaruhusu kuangalia angalia vitu vingine, hata sikio halitaruhusu milio milio mingine ingie, kwa sababu unaomba kwa sauti, kwa juhudi yote. Bwana Yesu asifiwe. Sema maombi ya bidii. Yesu alilia, aliomba kwa bidii mpaka akalia sana, mpaka machozi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kulia. Haleluya. Kulia. Tusome Samueli wa kwanza sura 1 mstari wa 10. Of course hapa tumeshaona pia Yesu naye alilia. Lakini pia katika Samueli wa kwanza sura 1 na mstari wa 10. Biblia inatuambia habari za Hana hapa. Habari za Hana. Kitu cha kwanza, Hana tumbo lake lilikuwa limefungwa. Hana alifikiria atapata mtoto kutoka kwa mume wake. Haleluya. Kwa muda wote alitegemea kupata mtoto kutoka kwa mume wake. Lakini pale akili yake ilivyogeuka na akajua nitapata mtoto kutoka kwa Bwana. Haleluya. Akaenda hekaluni akawa anaomba. Na akaweka nadhiri mbele za Bwana kwamba Mungu, ukinipa mtoto nitamtoa kwako awe mtumishi wako. Haleluya. Na tunaona alipoanza hayo maombi hakuomba kwa kawaida, aliomba kwa level ya bidii. Sema bidii. Sema bidii. Haleluya. Biblia hapo imetuambia kwamba aliomba kwa bidii. Na bidii yake tunaiona wapi? Tunaiona wakati, yani tuseme hapa, yeye Hana anakuja anasema bidii ya kwanza alitoka nyumbani kwake akaenda kuomba hekaluni. Kama hivi mtu atoke Gongo la Mboto, atoke wapi, anasema mimi nataka nikaombe kanisani, anakuja anaingia hapa anaanza kuomba. Halafu kuhani anakuja anaingia hapa anakuta anaomba ametweta. Halafu anafika anamwambia Hana, kwa nini unaingia kanisani umelewa? Kwa nini unaingia kanisani umelewa? Halafu anamwambia mtumishi, la hasha, nimejihudhurisha mbele za Bwana. Haleluya. Maana Hana alikuwa anaomba ametweta. Ukimwangalia yani yale maombi mpaka anakuwa kama mlevi. Maombi ya bidii. Haleluya. Na wakati anaomba hivyo anamwambia Mungu, nimechoka na kuchekwa, naomba uniondolee aibu hii, nami ninaahidi ukinipa mtoto wa kiume, haleluya, nitamtoa kwako. Bidii, akatoka nyumbani kwake akaja kanisani. Bidii katika maombi mpaka anatweta kama analewa. Bidii ya tatu, anaahidi, anaweka nadhiri, ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa kwako. Haleluya. Ishara ya bidii. Na hapo katika maombi hayo ndio Hana alikuja kupata mtoto Samuel. Haleluya. Samueli huyu ndiye tunayemuona anatumwa na Mungu akampake mafuta Daudi. Haleluya. Akampaka mafuta Daudi. Daudi ambaye amekuwa ni mfalme ambaye katika vita, katika utawala wake wote hakushindwa vita hata moja. Daudi. Haleluya.
Mpaka Yesu anakuja kuitwa mwana wa Daudi, ilikuwa ni heshima kubwa sana kwa Daudi. Haleluya. Tumpigie Mungu wetu makofi. Kwa hiyo Hana aliomba kwa bidii, na bidii yake ikamfanya akapata mtoto very peculiar, mtumishi wa Mungu mkubwa ambaye alitumika kumpaka mafuta mfalme, ambaye yani yale mafuta yalikuwa yana nguvu kiasi kwamba Daudi hakushindwa vita yoyote katika utawala wake wote. Unaweza ukaona mafuta yanavyotiririka. Haleluya. Yanaenda mpaka Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Connection. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo wamama, mnaweza kuona bidii ya Hana ikamfanya akazaa mtoto ambaye ana upako alio wa kuambukiza. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Hana maombi yake yalisababisha azae mtoto mwenye upako wa kuambukiza ulioambukia kwa mfalme Daudi, na akatawala kwa nguvu zote. Hata pale mwanaye alipotaka kumpindua, mtoto wake aliishia kufa. Mtoto wake alitaka kumpindua kwenye utawala, lakini alikufa. Tena alikuwa anakimbia, yuko kwenye farasi anaenda, nywele zake zikakamata juu ya mti. Wakaja kumkuta pale wakamuua. Hata kama Daudi alikuja kusikitika, jamani mngemshika. Da, Aisha. Maana anataka kushindana na mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa wahusika wengi katika Biblia walilia, waliomba maombi ya machozi wakati walipokuwa wakiomba. Hata Bwana Yesu alikuwa ni mfano bora kabisa. Haleluya. Hata yeye alifanya maombi kwa machozi. Hakuna jambo lolote katika kulia wakati uombapo. Yesu aliomba maombi ya bidii na alisikiwa na Baba yake. Tumshangilie Mungu wetu. Kwa hiyo Hana anahesabika ni shujaa katika maombi. Hana aliomba maombi ya bidii, maombi ya kishujaa. Na sisi tunahitaji kuomba maombi ya kishujaa. Haleluya. Jambo la nne linaloonyesha bidii katika maombi ni uchovu. Haleluya. Mathayo 26 mstari wa 40. Mathayo 26 mstari wa 40. Tunaomba Yesu, tunaona hapa Yesu anaomba Gethsemane. Unajua tunaiona bidii hapa vipi? Yesu alikuwa anazunguka na wanafunzi wake kila wanakoenda. Lakini amefika Gethsemane pale waombe. Biblia inatuambia alienda umbali wa kutupa jiwe. Umbali wa kutupa jiwe. Sasa kuonyesha bidii aliyokuwa naye Yesu, kila alipokuwa akienda, akirudi anakuta wanafunzi wamelala. Haleluya. Anaambia, jamani, amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni. Anaenda. Akarudi tena akakuta wamelala. Akaenda. Sasa mbali na yale machozi ya damu, lakini pia tunaona kwamba aliokuwa nao wamelala, wamechoka, na ametembea nao siku nzima, walikuwa wote, lakini yeye halali, lakini wengine wamelala. Kwa hiyo yeye anaomba kwa bidii. Haleluya. Maana kama ni uchovu, alikuwa na uchovu kama wao, lakini yeye hakujali uchovu, aliomba kwa bidii. Ndio maana wengine ambao hawakuomba kwa bidii walikuwa wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kutoona, hata kama, maana katika hali ya kawaida wote walikuwa na uchovu, lakini yeye alishinda ule uchovu akaomba kwa bidii. Kwa hiyo tunapoona wanafunzi wamelala na yeye yuko macho anaomba, kwa hiyo tunaona Yesu ameomba kwa bidii kuliko wale wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule uchovu wa wanafunzi unatuonyesha bidii ya Yesu ambaye hakulala hata kama alikuwa na uchovu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoushinda uchovu, unaonyesha unaomba kwa bidii. Haleluya. Unaonyesha liomba kwa bidii. Kutoka 17:12. Tuone bidii nyingine hapo. Joshua alikuwa front line. Joshua anapigana vita. Na ilipokuwa kila Musa akiinua mikono hivi, Joshua anashinda vita kule. Akishusha mikono, Joshua anapigwa na kundi lake. Kwa hiyo Haruni na Nuni wakaona sasa hii mikono hii imeshachoka. Kwanza alikuwa amesimama, wakamtafutia jiwe akakaa. Alafu akamtegemeza ile mikono iendelee kusimama juu. Haleluya. Lakini Musa hakukataa. Jamani, mimi nimeshajichokea, nyie niacheni tu. Hii mikono imeshachoka. Na yeye akasimama akagangamara hivyo hivyo, wakamuinua mkono huu juu na huu juu, na Joshua kule mbele akaendelea kupigana vita mpaka akashinda ile vita. Haleluya. Kwa tunaweza tukaona bidii. Haleluya. Na hapa tunaona nini? Corporate effort. Corporate effort. Tunaona bidii ya kushirikiana, maombi ya pamoja. Tunaona Musa amechoka, anakuja na Haruni wanakuja kumsaidia kuinua mikono yake ili watu waweze kushinda vita kule. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa bidii. Hiyo bidii wakati mwingine inahitaji kundi, mnaomba kwa pamoja, mnashambulia jambo fulani kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Joshua yuko vitani kule, lakini huku watu waombezi wanaomba na wanasaidiana kwa pamoja ili kuhakikisha Joshua anashinda vita. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo walikuwa wanapambana na uchovu. Kwa hiyo ule uchovu ambao ulifika mahali Musa mikono imechoka, inaonyesha sasa walivyoendelea hapo ilikuwa ni bidii. Walifika kwenye level ya bidii kushindana na ule uchovu uliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dalili moja inayoonyesha kwamba una bidii katika maombi ni kupambana na uchovu. Haleluya. Tukaona Haruni na Huri wakaja wakamsaidia Musa kuhakikisha kwamba mikono yake iko juu. Jambo la tano linaloonyesha juhudi ni kugugumia kimya kimya. Kugugumia kimya kimya. Hapa neno linaturudisha katika Samueli wa kwanza sura 12, Samueli wa kwanza sura 1 mstari wa 12 na 13. Pale ambapo Hana alikuwa anagugumia mpaka kuhani anakuja anamwambia Hana, mbona umekuja hekaluni umelewa? Lakini Hana akamwambia, la hasha, mtumishi wa Mungu, nimejihudhurisha mbele za Bwana kwa kuugua ili Bwana aweze kusikia ombi langu. Haleluya. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mfano ambao Hana aliomba kwa bidii, kwa sababu maombi aliyokuwa anaomba Hana, alivyomkuta Hana ametweta, alafu anagugumia tu, yani ni midomo inatikisika, yani kiasi kwamba Eli alikuwa hajui ni nini anachotamka. Alikuwa anagugumia, na ndio maana akafikiri kwamba amelewa. Haleluya. Alikuwa hawezi kutoa hata sauti, anaomba kwa bidii, ametweta. Ilikuwa inaonyesha bidii katika maombi. Tukiona tena katika Yohana 11. Yohana 11:33. Hebu anza mstari wa 10 pale au wa 9. Biblia hapa inatuonyesha jinsi alivyokuwa anagugumia ndani ya roho yake. Biblia imetumia neno aliugua rohoni akafadhaika roho yake. Haleluya. Yesu Alipoona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Kwa hiyo tunaona hapo yale maombi ya kutoka moyoni kabisa kwa ndani, maombi ya kugugumia. Jambo la sita ni makusudi ya ndani. Ngoja twende haraka ili tumalize somo hili. Karibu tunamaliza. La sita, makusudio ya ndani. Makusudio ya ndani huwa hayajidhihirishi kwa urahisi. Ni uamuzi wa dhati wa kimya kimya wa kuomba hadi kitu kitokee. Yoyote aliyekusudia kuomba hadi kitokee ni mvumilivu na shujaa wa maombi ya bidii. Haleluya. Tunamwona wakati utasoma pale Mwanzo 32 mstari wa 26. Wakati Yakobo amekutana na malaika. Malaika Yakobo akamng'ang'ania malaika. Amemshikilia mpaka inafika wakati wa kupambazuka. Yakobo anasema sikuachi mpaka unibariki. Haleluya. Sikuachi mpaka unibariki. Malaika anamwambia niache, niache niende, maana kuna pambazuka. Lakini Yakobo anasema sikuachi usiponibariki. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni makusudio ya ndani kabisa. Ndani ya moyo wake amekusudia. Anamng'ang'ania malaika, utoki hata kama unasema kuna pambazuka. Mpaka kieleweke, lazima unibariki. Na ndipo alipopewa jina la Israeli. Haleluya. Akapewa jina la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho, lugha ya kukata tamaa. Lugha ya kukata tamaa. Tunaona maombi ya Daudi kama yalivyoandikwa kwenye Zaburi. Utaona lugha ya mtu aliyekata tamaa. Daudi alikuwa mtu aliyekuwa akitafuta msaada wa Mungu, mtu aliyekuwa akitafuta kwa hofu mkono wa Mungu. Haleluya. Mungu akusikiliza kila neno. Mungu husikiliza kila neno usemalo. Maneno unayotamka yana maana. Angalia mfano, tuangalie hapa. Angalia hapo kwenye mfano wa Zaburi hapo, Zaburi 31 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Daudi anasema uniokoe hima, uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Alifika mahali amekata tamaa, lakini katika tamaa ile akajitia nguvu. Anamwambia niokoe hima. Haleluya. Ni sawa na kipofu Bartimayo yuko barabarani, Yesu anapita. Anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Anapiga kelele. Haleluya. Kwanza anajua nahitaji rehema ili kupata kibali hicho. Kwa hiyo ilikuwa lugha ya kukata tamaa, unirehemu, na huko anapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hajasema Yesu mwana wa Daudi uniponye na upofu. Anaanza kwanza rehema. Haleluya. Ile rehema ile inavuta, inaleta mvuto wa kuponywa. Tunamwona Daudi naye hapa anasema uniokoe hima, uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Daudi alikuwa mjanja sana bwana. Yaani haya ni maombi. Anasema kwa ajili ya jina lako. Sasa Mungu atalikataa jina lake? Anasema uniokoe kwa ajili ya jina lako. Anamkomiti. Na Mungu hutenda mambo kwa ajili yake yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu hatutendei kwa sababu ya wema wetu sisi wanadamu. Wanadamu tuna udhaifu mwingi sana, lakini Mungu huwa anatutendea kwa sababu ya jina lake. Haleluya. Haleluya. Na ndio yalikuwa maombi ya Daudi, na Mungu anasikia neno baada ya neno. Anasema uniokoe ima, uwe kwangu mwamba na nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa, ndiwe genge langu na ngome yangu. Yaani anamsifia yeye alivyo ili amtendee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Hapa kuna wimbo mkali sana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sio uangalie mimi naweza kuwa nina madhaifu Mungu wangu, lakini uniokoe, mimi ni mtumishi wako, uniokoe kwa sababu ya jina lako. Mimi ninalitangaza jina lako na ninasema kwa watu wewe una nguvu. Sasa leo mimi mwenyewe nikifa hapa, jina lako litakuwa limeaibika, niokoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kwa hiyo hapo tunaona ile lugha ya kuona. Unaona kabisa huyu mtu alifika mahali amekata tamaa, lakini katika kukata tamaa kwake hajakubali, anaendelea na bidii. Na ndio ilikuwa tabia ya Daudi. Anafika mahali anaongea na nafsi yake, anasema ewe nafsi yangu, kwa nini kuinama? Yaani anaona, anajisikia ndani yake ukavu, hasikii ule moto ndani yake, bila ila anaona tu wasiwasi, shida na taabu ndani yake. Kwa hiyo anaanza kuzungumza na nafsi yake, ewe nafsi yangu, kwa nini kuinama? Si ujipe nguvu, utakuja kumshukuru huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni tabia ya Daudi na inaonyesha bidii kwamba kuna hali ya kukata tamaa, lakini katika hiyo hali ya kushuka na kuishiwa nguvu, anaona bado nifanye bidii nitoke katika jambo hili. Wewe Mungu ndio ngome yangu, wewe ndio boma langu, wewe ndio kila kitu. Hebu tenda kwa sababu ya jina lako. Haleluya. Tumshangilie Mungu wetu.